Assalamu alaikum. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza ice cream ya passion fruit, na nimetumia passion fruit pulp, yani ni concentrated. Unaweza kutumia ya aina yoyote uliokuwa nayo. Sisi tunapata hii kutoka Mexico ambayo imeganda, na nimechanganya maziwa ya condensed milk, yani maziwa ya mgando, na passion fruit kiasi nilotumia ni kiasi vikombe 2 kasoro, yani kikombe kimoja na robo tatu, na nimechanganya na condensed milk kwa sababu nilitegemea kama itakata ule ukali wa passion fruit ili baadaye nikichanganyisha na maziwa yasikatike. Kwa hivyo utachanganya vizuri, alafu nimeweka pembeni na nimeanza kusaga mayai, na hapo na viini vya mayai 6. Ni viini tu pekee, sio ya zima, na utahakikisha sio ya baridi. Utasaga vizuri, alafu taanza kuweka sukari kiasi nusu kikombe. Sukari tutaonja baadaye, utaangalia kama utahitaji kuongeza au la. Kwa hivyo utasaga vizuri mpaka utaona rangi pia imebadilika, imekuwa sio manjano sana, na mchanganyiko wako umekuwa kama una mapovu hivi, yani fluffy. Alafu nimeweka na chumvi kiasi nusu kijiko. Utasaga vizuri, tutaendelea kusaga. Baada ya hapo nimeweka vanila. Na kwa vanila leo nimetamani kutumia vanilla bean kwa sababu nimetaka vile vidoto vyeusi vyeusi. Na vanila mimi huwa napenda kutumia vanila hii kutoka Vanilla Central Dar es Salaam, na ni vanila nzuri nzuri sana. Huyu kijana anauza ya maji ambayo nimesha kukuonyesheni extract yani, na pia anayo ya unga na pia anayo vanilla sugar. Nitaweka link hapo chini ili mumtafute kumpa support, na pia kwa sababu vitu vyake ni vizuri. Kwa hivyo hapo vanila kama hii vanilla bean inakuwa inakatwa katikati kama hivi, alafu utaifungua hivi na inanukia na iko fresh kabisa. Alafu utapara na kisu. Tunatumia kidogo tu kwa vile ni very strong na ni nzuri sana. Alafu nimeweka kwenye maziwa, na maziwa nimetumia kipimo kile kile kama nilichotumia cha passion fruit concentrate, vikombe 2 kasoro. Hapo naweka kwenye sufuria, na pia nimetumia heavy cream kipimo hicho hicho kimoja cha vikombe 2 kasoro. Okay? Kwa hivyo tutaweka moto, tutawasha moto wa kiasi na hutaki yachemke. Kisha kuanza kufanya mapovu hivi pembeni kama hivi, utazima moto. Alafu tutaanza kuchanganya kwenye mchanganyiko wa mayai. Unaona ule mchanganyiko wa mayai, tutaanza kuweka maziwa yetu kidogo kidogo, usiweke mingi kwa sababu unaweza kufanya mayai yakaanza kufanya kama kupikika. Hii inaitwa ni tempering. Okay, utaweka kidogo kidogo huku unachanganya, au kama unataka kutumia mashine kupiga pia ni vizuri zaidi kwa sababu mchanganyiko wako utakuwa mlaini. Okay, tukisha kumaliza tutaweka mchanganyiko ule wote kwenye lile sufuria tulikuwa tumechemshia maziwa. Tutaweka kwenye moto. Sasa hivi utawasha moto mdogo mdogo huku unakoroga kiasi dakika 5 hivi mpaka 10, mpaka mchanganyiko uanze kuwa mzito. Hivi yani ndo tunapika mayai hasa. Na ice cream hii nimetaka kutumia method hii kwa sababu kwa vile hatuna mashine tunafanya nyumbani. Okay, sasa hivi nimechukua mchanganyiko wetu, tutauweka kwenye bakuli. Lakini baada hapo nikahisi kama hili bakuli litakuwa halijatosha. Kwa hivyo nikahamisha nikaweka kwenye bakuli kubwa kwa sababu tutahitaji kuweka ule mchanganyiko wa passion fruit. Na hayo mayai unaona hivyo, huo mchanganyiko kama mzito mzito, kwa sababu mayai mengine yanakuwa anajifanya kama uzito uzito hivi, kama kupikika kupikika. Ukitaka unaweza kuchuja au unaweza kupiga tu kama hivi, hamna shida. Kwa hivyo mimi hapo napiga, nataka kidogo ipoe kabla hatujaanza kuweka ule mchanganyiko wetu wa passion fruit. Kwa hivyo unaweka kidogo kidogo huku napiga. Okay, unaweza kutumia stand mixer kama unataka. Kisha kumaliza hapo, taonja. Mimi nimehitaji sukari kidogo zaidi, unaweza kutumia sukari ya kawaida au unaweza kutumia yale yale maziwa ya condensed milk. Mimi nimeongeza maziwa ya condensed milk kiasi vijiko 2 vikubwa, na wewe utaweka kiasi chako. Okay, taendelea kupiga vizuri na Utahakikisha imepoa. Kisha kupoa, utafunika vizuri, utaweka ndani ya freezer kiasi masaa 2, isigande, kiasi masaa 2. Baada hapo utakuja kuipiga sasa. Unaweza kutumia mashine ile ile ya mwanzo, unaweza kutumia blender kama hii la mkono. Utasaga vizuri au utapiga vizuri kiasi dakika 5 hivi, halafu unaweza kutumia bakuli ile hilo au utahamisha kama mimi. Utaweka kwenye bakuli jingine, utaweka kwenye freezer, funika vizuri, utaweka kwenye freezer usiku mzima au kiasi masaa 6 mpaka 8 kama ni asubuhi. Hapo ni siku ya pili, ice cream yetu hiyo, na ilikuwa imeganda vizuri sana, hata tabu kutoka, na nilijua ni kwamba imefanya icicles ni kwa sababu ile passion fruit haikuwa concentrated kama wanavyotudanganya, ilikuwa ina maji. Kwa hivyo ice cream yetu ilikuwa kidogo ina barafu, lakini tumeweza kuitoa vizuri, na nyingine watu washaanza kula hapo. Mimi nilikuwa nangoja ipoe ili niweke kwenye vibakuli, lakini wameniwahi. Ice cream nzuri, nitakuambieni hapo baadaye, wala msiondoke. Okay, basi kama hivyo, alafu tutaipamba. Tumeweka majani ya mint hapo, yani nanaa, na ice cream yetu imependeza. Sasa hivi tuko tayari kula, na nyinyi mtaona vipi ice cream ilivyokuwa nzuri.